Of course Young African, watu ambao wanasema Yanga inachechemea, na nitawauliza kimpira inachechemea kivipi? Kwa sababu ukiangalia katika michezo yote 23 ambayo wameicheza, Yanga wamepoteza mchezo mmoja pekee. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukiniambia kwamba inachechemea, inachechemeaje? Na ndio inaongoza ligi, ipo juu ya msimamo, ina clean sheet nyingi, ina magoli mengi ya kufunga, ina alama nyingi za kushinda, ina namba kubwa ya wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli, inamuingiza Mudathiri, inamuingiza Laurindo Depu, inamuingiza Prince Dube, inamuingiza nani, inamuingiza mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua, inamuingiza Allan Okello. Umeelewa vizuri? Hao wote wanaingia katika namba za wale ambao wanawania kiatu au wanawania sifa ya kuwa watu wanaotoa assist nyingi kwenye ile challenge ya nani mfungaji bora. Yanga wanatoa wachezaji zaidi ya 6 kwenye ile challenge. Umeelewa vizuri? Huwa kina Max pia Nzengeli nisahau kumtaja, wote wameingia katika ile list. Kwa hiyo unajiuliza kwamba huyu anayesema kwamba Yanga inachechemea anaangalia kitu gani? Je, anaiangalia Yanga isiyofungwa kila mechi hiyo inashinda, ili waendelee kusema kwamba Young African inanunua mechi, ili waendelee kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu, ili waweze kusema kwamba GSM anaharibu ligi, au anaangalia kitu gani? Kwa sababu wakati mwingine lazima uangalie, uje uzungumzie mpira. Umeelewa vizuri? Kama unauzungumzia mpira, tambua kwamba mpira wa miguu kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Na ndicho Yanga wameweza kukionyesha kwamba wameshinda mechi nyingi, wamesare, lakini pia kuna wakati wamepoteza. Kwa kupoteza kwao haimaanishi kwamba ubora wao haupo. Ubora wao upo mwingi, kwa sababu hata ukiangalia aina ya mechi ambayo wameipoteza ilikuwa upande wao, wametengeneza nafasi nyingi, wamepossess mpira kwa kiwango kikubwa. Umeelewa vizuri? Wamefunga magoli ya mapema. Umeelewa vizuri? Wamepiga pasi nyingi, kila kitu walikifanya kwa usahihi mkubwa, walikosa bahati tu ya kuweza kufunga magoli mengi. Na nafikiri imekuwa nzuri zaidi wao kufungwa na Dodoma Jiji ili kuweza kuondoa ile mentality kwamba Dodoma Jiji na Yanga ni familia. Kwa kumbe kwenye matokeo mengine yote yanayotokeaga Dodoma Jiji anafungwa mbele ya Yanga, umeelewa vizuri, akija Singida anafungwa mbele ya Yanga, kumbe ile inatokeaga kwamba Yanga anawazidi uwezo. Kwa nini leo hii Yanga kafungwa na Dodoma Jiji? Haisemi kwamba familia imefungwa, haisemi kwamba Yanga wamejivunja, inasema kwamba Yanga imeshuka kiwango, Mwamnyeto sio beki mzuri, umeelewa vizuri, Diarra amejivunja, lawama zinakuja kwa Yanga, hawajasajili vizuri. Tafsiri yake ni kwamba wanaosemaga kwamba Yanga ananunua mechi, maana yake ni kwamba wao wameshindwa kusimama kwenye mpira, wamesimama kwenye ushabiki, wamesimama kwenye kujitetea kwa makosa yao wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mtu akiwa hafanyi vizuri anajaribu kutafuta excuse kwa mtu mwingine. Ni sasa kama wewe bwana Matole una biashara yako inaendelea vizuri, alafu mtu mwingine hana biashara, ajua anachokifanya, anakuambia Matole ile biashara sio ya kwake ile. Ile biashara sio ya kwake yule, yule pale amekaa tu pale, yani yule pale kama winga tu, sio biashara yake. Tafsiri yake nini? Anataka kujilinganisha yeye na wewe kwamba wote mpo sawa tu. Hataki kutafuta ukweli kwamba huyu amewezaje kuwa na biashara, mimi nashindwa kuwa na biashara. Sio, umenielewa vizuri? Kwa kitu ambacho kinachoendelea ndani ya Young African, kusema kwamba inachechemea ni kukosea mpira adabu, kwa sababu wewe unataka mpira ukupe matokeo ya kushinda tu, na mpira haupo hivyo. Mpira utapoteza, na lakini pia utashinda na utasare. Hiyo ndio kipo hivyo. Na kwa upande wa Young African, wao wanaingia wakiwa na rekodi kubwa kuliko timu yoyote inayoshiriki michuano ya CRDB Federation. Ni timu ambayo haijawahi kufungwa. Mara ya mwisho kufungwa walifungwa Kigoma msimu wa mwaka 2020 2021, Tade Lwanga akifunga goli la kichwa kule Kigoma. Simba wanachukua ubingwa, Morrison anavua nguo anashangilia uwanjani mbele ya Nasreddine Nabi. Baada ya msimu ule Yanga, nitafutie mechi ambayo alipoteza. Hakuna mechi hata moja ambayo alipoteza kuanzia pale mpaka hapa tunapozungumza na wewe bwana Matole, hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja kwenye CRDB Federation. Huyu ambaye anakwenda kukutana naye ambaye ni Azam, ameshakutana naye zaidi ya mara 4 kwenye michuano hii, na ikiwemo fainali pale Tanga alipoteza golini akiwa Metacha Mnata, Diarra akiwa hayupo. Si umenielewa vizuri? Walisha kupoteza hawa. Lakini pia washacheza tena fainali na huyu huyu Azam pale Amani, Yanga akachukua ubingwa kwa mikwaju ya penalty. Si umeelewa? Kwa Azam ashakumbuka joto la kupoteza mbele ya Yanga kwenye FA zaidi ya mara 2. Yanga hajawahi kupoteza mbele ya Azam kwa muda mrefu sana kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anaingia Yanga akiwa kama timu namba 1, Azam anaingia kama timu namba 2. Anaenda kukutana na bingwa mtetezi, lakini anaenda kukutana na bingwa ambaye hajawahi kufungwa toka mwaka 2020 2021 mpaka leo hii hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Na kutoka mwaka 2020 mpaka 2021 mpaka leo hii, ukipiga idadi ya magoli ambayo amefungwa mpaka hivi sasa ni magoli ambayo hayazidi magoli 8. Yaani idadi ya magoli kwamba ameruhusu tu kufungwa, yani yeye hayafiki magoli 8. Umeelewa vizuri?
Mechi ambayo aliruhusu magoli mengi zaidi Young African ni mechi ya fainali dhidi ya Coastal Union. Alifungwa goli 3 na yeye akashinda goli 3. Dennis Nkane anakwenda kufanya, anaenda ku level scoreboard, wanatoka 3-3 finali. Huyu nani Suleiman Sopu anafunga hat-trick kama unakumbuka kwenye ile finali. Wanakwenda kuchukua Yanga ubingwa kwa mikwaju ya penalty. Musa Mbise akiwa golikipa upande wa Coastal Union, huku DR akiwa kipa upande wa Young African. Yanga wanakwenda kuchukua ubingwa kwa mikwaju ya penalty. Yanga ndo mechi pekee ambayo aliruhusu magoli mengi kwenye mchezo wa FA. Hakuna mchezo mwingine wowote ambaye ameruhusu goli 3 wala goli 2 kuanzia mechi ile mpaka leo hii unavyozungumza. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba Yanga anayechechemea ni Yanga yupi? Unamzungumzia Yanga yupi? Kwa sababu ukiangalia hata ukija kuangalia kwenye ligi kuu toka mchezo umeanza mechi ya 23 anakwenda kupoteza mchezo huu mmoja. Kwa hiyo ukiangalia katika takwimu za Young African, wewe ukisema kwamba Yanga ambayo inachechemea, maana yake kwamba wewe hujachagua mpira, wewe umechagua hisia. Kama umechagua mpira utasema kwamba Yanga mwenye rekodi za kutisha anakwenda kukutana nani? Na Azam ambaye ameonekana mdhaifu mbele ya Young African. Nakwambia brother, Yanga wanakwenda kuchukua ubingwa mbele ya Azam, Yanga akiwa amekosa penalti ya kwanza ya Stephane Aziz Ki. Umeelewa vizuri? Lakini baadaye wanakuja kurudi na wanaingia mchezoni na wanachukua ubingwa. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa kule Tanga, umeelewa vizuri? Anakwenda kuchukua ubingwa kule Tanga, wakati huo Yanga kikosi chao kikiwa kimepungukiwa na wachezaji wengine wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wakalazimisha kucheza fainali na wakaenda kuchukua ubingwa. Yanga amekutana na Azam kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Sheta Kisaka Boka anakimbia kama pikipiki, anapiga Yoro Fontesi anakwenda anajiweka mwenyewe. Yanga anachukua ubingwa kwa magoli zaidi ya 3. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukizungumzia Yanga na Azam, zungumzia timu kubwa dhidi ya timu ndogo wanakwenda kukutana. Sasa wanakutana vipi? Ndio hapo unakuja kuzungumza sasa kwamba hii mchezo utakuwaje? Mchezo utakuwa mgumu. Kwa nini utakuwa mgumu? Kwa sababu Azam wamebadilika, wana kocha mpya, lakini pia kuna aina ya wachezaji ambao wameongezeka katika kikosi. Umeelewa bwana? Ambao hawa wachezaji ambao wameongezeka kwenye kikosi inaonekana kwamba wamekwenda kuleta namba za utofauti ndani ya Azam. Kwa hiyo obviously utakuwa ni mchezo mgumu baina ya miamba miwili. Ukimwangalia Azam kombe hili hajalibeba kwa muda mrefu. Mara ya mwisho kulibeba nafikiri alimfunga Lipuli. Alimfunga Lipuli mara ya mwisho analibeba kombe hili 2018, 2017, 2018. Alimfunga Lipuli kama unakumbuka vizuri. Hiyo ndo mara ya mwisho analibeba kombe la FA. Kwa hiyo ina maana kuanzia hapo mpaka leo hii analitamani ile kombe aweze kubeba, kwa sababu pia hajabeba taji kwa muda mrefu. Sio Ngao ya Jamii, umeelewa vizuri? Wala sio CRDB, wala sio NBC Premier League, umeelewa vizuri? Sio Mapinduzi, sio Muungano. Amepita hapa katikati akiwa amepiga brush kwa muda mrefu, ana njaa ya makombe. Kwa hiyo lazima watakutana katika mechi ambayo itakuwa na ugumu sana kati ya Yanga na Azam. Na nategemea ugumu utakaopatikana, lakini kwa upande wa Young African mimi bado naendelea kumpa na timu namba 1. Anaenda kucheza fainali. Na Yanga akiingia fainali, hifadhi. Yanga akiingia fainali anakwenda kubeba tena ile kombe.
Yanga akiingia?
Yanga akiingia fainali ya CRDB Federation. Fainali ya Yanga ni dhidi ya Azam. Yaani ndio fainali yake ya kwanza anaenda kuicheza ya CRDB Federation, mechi dhidi ya Azam. Lakini baada ya hapo Azam wakikubali Yanga aende fainali, Yanga bingwa. Nakwambia hifadhi hiyo.
Shikilia yale maneno ya GSM aliyozungumza juzi kwenye
hifadhi hiyo. Kwa sababu gani nakwambia uhifadhi hiyo? Kwa sababu unajua watu sasa hivi wanavyoiona Simba inabadilika, umeelewa? Simba inabadilika, Simba inafanyaje? Wanaanza kuikosea heshima Yanga, wakiona kwamba Yanga sasa haistahili kuweza kuchukua ubingwa. Lakini ukija kuangalia, ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia spirit ya timu, umeelewa vizuri, na ukiangalia mentality, unaipa Yanga nafasi kubwa zaidi. Wakati huo Simba kwa sasa hivi watu wanashindwa kuelewa. Kwa sasa hivi wataalamu wa saikolojia ndani ya Simba wakitaka Simba iweze kuwa nzuri, ina maana kwamba wao waambie kwamba ubingwa ni majaliwa, ili saikolojia ya Simba iweze kuwa vizuri. Wanasema jamani, sisi sasa hivi tunabadilika, tukubali kutengeneza mabadiliko ya timu. Timu inabadilika, timu inaongezeka, timu inakwenda juu. Kwa hiyo sasa hivi sisi tucheze kwa kupambana. Ubingwa kwetu sio focus namba 1. Ikitokea ubingwa family life tumepata ubingwa, lakini ubingwa sio target yetu ya kwanza. Hapo ndo tutakuwa tunaisaidia Simba. Lakini kama wakiipa pressure Simba kwamba ichukue ubingwa, umeelewa vizuri, badala ya kuisaidia inapotea.
Ndio maana nikatoa mfano kwamba kwa Nasreddine Nabi ukimwangalia anakuja Young African wanachukua ubingwa. Nabi alipofika pale msimu wa mwaka 2019 2020 hakuchukua ubingwa. Alianza kuitengeneza timu wakina Farouk Shikalo wakiwa ndo magolikipa pale, yani Young African. Nabi anaingia. Si umenielewa vizuri? Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Wakina Mukoko Tonombe ndo namba 6 anayetegemewa. Kilichokuja kutokea ni nini? Wakina Haruna Niyonzima ndio namba 8 anayotegemewa. Si umenielewa vizuri? Kilichokuja kutokea ni nini? Kwamba baada ya hapo sasa Nasreddine Nabi kuanza kutengeneza ile mizizi ndio ikaenda kupelekea sasa kuweza kuchukua ubingwa msimu unaofuata. Ndio maana unaona utawala ukaja kutengenezwa kuanzia hapo. Kwa Simba wakimpa pressure Baka kwamba bwana wanacheza vizuri sana tuchukue ubingwa, unaipoteza. Ambapo Yanga wamesha maintain hiyo kitu, ni wao tu kuanza kushikilia pale ambapo walikuwa wamekianzia, waweze kushikilia hapo hapo wasonge mbele.
Wamekuwa na changamoto ya unapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Na tumeona hii inakuwa inawagharimu mara kwa mara. Hata juzi kwenye mechi ya Dodoma Jiji nafasi wamezipata lakini hawajazitumia, na mwisho siku wakatoka wakiwa wana alama hata moja. Pengine unavyoitazama Yanga, nini ambacho anatakiwa kifanye kocha Molni kwa maana ya kutumia wale winga zake lakini na mastrika alionao?
Kikubwa ambacho kwa sasa hivi kinachotakiwa kufanyika kwa Young African ni kutengeneza solidarity. Watengeneze solidarity badala ya kuanza kutengeneza separation power. Watengeneze umoja, wasiwagawanye wachezaji. Umeelewa vizuri? Wasigawanye uongozi, wasigawanye mashabiki. Umeelewa vizuri? Kikubwa kinachotakiwa kwa sasa hivi kutengeneza ni ule umoja tu, kumwambia kila mchezaji wewe ndio unatupa ubingwa. Wewe ndio una mambo yetu yote tunakutegemea wewe. Kila mchezaji kumwambia kwamba sisi tunakutegemea, hata mchezaji anayekaa bench uweze kuona ile combination kati aliyepo ndani na aliyepo nje. Umeelewa vizuri? Kwa hivi siku za hivi karibuni kuna kitu kinapotea ndani ya Young African. Mchezaji akiwa benchi, akiwa anautazama mpira, ukiangalia tu facial expression yake, unaona kabisa kwamba mchezaji A hayupo sawa na mchezaji C ambaye yuko uwanjani. Kwa hiki kitu ndo kitu ambacho kibaya ambacho kwa Young Africa wakikiwahi haraka wanarudi kwenye spirit yao ile ile. Mwanzoni ukiangalia Young African walikuwa wanacheza kwa upendo mkubwa. Ukimwangalia Heritier Ebeneza Makambo anakaa benchi, Fiston Mayele anakichafua pale ndani, lakini unaona kabisa kwamba Mayele akifunga Makambo anavyo celebrate naye. Wamekuja kina Chico Ushindi. Unaona kabisa kuna kitu ambacho ukikiangalia unaona kwamba hapa kuna combination. Wakina Faisal Salum yuko uwanjani, Aziz Ki yuko benchi, lakini unaona combination zao wakiwa wanacheza, unaona kabisa kwamba hapa kuna combination ambazo zipo za ushirikiano kati ya watu wawili, ambao kwa sasa hivi inapungua, inapotea ndani ya Yanga. Wakifanikiwa kuirudisha spirit ya ushirikiano baina ya mchezaji na mchezaji, uongozi na wachezaji, mashabiki na timu, mimi naamini kabisa kwamba bado wana timu nzuri ya kuweza kushindana nayo. Na ukiangalia Young African katika misimu yote ya hivi ya utawala wake, ni msimu huu tu ambao Young African wameonekana kwamba kuwa na kikosi ambacho kinadegalega, lakini kinalegalega dhidi ya Yanga yenyewe, sio dhidi ya timu nyingine. Yanga inalegalega dhidi ya Al Ahly, inalegalega dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga inalegalega dhidi ya Esperance de Tunis na timu zingine ambazo zipo kwenye ushindani, lakini hailegelegi dhidi ya timu za ndani. Timu za ndani hizi hailegelegi, kwa sababu ukiangalia mechi ambayo wameipoteza dhidi ya Dodoma Jiji, wamepoteza kwa matakwa yao wenyewe, kwa uzembe wao wenyewe, lakini wasingekuwa na uzembe wangekuwa wanatumia kila chance. Ina maana Yanga wangeendelea kudominate ligi yetu na wangeendelea kuwa na unbeaten za kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa upande wa Young African, wakifanya hiyo kurudisha solidarity kwa wachezaji, timu ikiwa na solidarity, hakuna ambaye anaweza kumfunga Yanga katika mechi hizi zilizobakia za hivi karibuni kuelekea katika destination.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.